Wakati wa ligi kuu ya kandanda nchini Tanzania ikielekea ukingoni, kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeweka wazi majina na vipengele vya wachezaji wa mpira wanaowania tuzo mbalimbali msimu huu. Ikumbukwe kuwa tuzo hizo zimegawanyika katika makundi matano. Kundi la kwanza ni tuzo za shirikisho la Azam Sports, lakini pia kundi la pili ni tuzo za ligi kuu ya wanawake, lakini pia kundi la tatu ni tuzo za ligi kuu ya NBC, na kundi la nne ni tuzo za utawala, na kundi la tano ni tuzo za ligi nyingine. Lakini pia tuzo hizo zipo katika kipengele kifuatacho: kipa bora, lakini pia kuna mchezaji bora, lakini pia kuna mfungaji bora, lakini pia kuna tuzo za wanawake ambazo pia zimekombaini kipa bora, lakini pia zimekombaini mchezaji chipukizi bora, lakini pia zimekombaini mchezaji bora wa msimu na kocha bora. Ni tuzo ambazo zimepewa kipaumbele kwa sasa kwa sababu wachezaji wamekuwa na quality kubwa sana, especially katika timu kubwa, nazungumzia Simba Sports Club, lakini pia Yanga, lakini pia na timu zingine ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Ni mchezaji gani ambaye unategemea kumuona katika tuzo, aidha akiwa ni mfungaji bora au mchezaji bora au kipa bora? Endelea kufuatilia mpira wa miguu, lakini pia pita katika peji za TFF kwa sababu updates zote wataziachia. Lakini pia ikumbuke kuwa bado ligi haijamalizika, hivyo tunategemea mengi sana na rekodi nyingi kuweza kuwekwa na wachezaji. Huenda tukapata wafungaji bora wapya, lakini pia tukapata kipa bora ambaye ameongoza kwa clean sheet, lakini pia tukapata viungo bora kutokea timu zingine. Hii ni Kasi Updates, mimi naitwa Carnival.